Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya wananchi wa Ulanga naomba swali langu namba 889 lipate majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Goodluck A. Mlinga, mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Ifakara Mahenge yenye urefu wa kilomita 70 ni sehemu ya barabara ya Mikumi Ifakara Mahenge Lupilo Malinyi Londo Lumecha ambayo ina kilomita 587.8 inayounganisha mikoa ya Morogoro na Ruvuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara hii unatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha, ambapo kwa sasa tayari barabara serikali imekamilisha ujenzi wa kiwango cha lami kwa sehemu ya Mikumi mpaka Kidatu ambayo ina kilomita 35 pamoja na ujenzi wa daraja la Magufuli katika mto Kilombero na barabara unganishi yenye urefu wa kilomita 9.142. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa ujenzi wa kiwango cha lami kwa sehemu ya Kidatu Ifakara yenye kilomita 66.9 unaojumuisha daraja la mto Ruaha Mkuu Great Ruaha umeanza. Kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina pamoja na kuandaa nyaraka za zabuni kwa barabara ya Ifakara mpaka Mahenge Lupilo Malinyi Londo hadi Lumecha umekamilika toka mwezi huu mwanzoni. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa kiwango cha lami kwa sehemu iliyobaki ikiwemo na sehemu ya Ifakara mpaka Mahenge, yani kilomita 70, utatekelezwa kwa awamu kutegemeana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Mlinga.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ulanga ya sasa hivi tumeanza uchimbaji wa graphite ambayo tutakuwa tunasafirisha tani 350,000 hadi 500,000 kwa mwaka, wastani wa malori 150 hadi 170 kwa siku. Kwa barabara ya vumbi hatuwezi. Serikali peke yake itapata kodi ya mrahaba bilioni 61 hadi 100 kwa mwaka, lakini bila barabara ya lami biashara hii hatuwezi kuifanya. Sasa basi maswali yangu, je, serikali haioni umuhimu wa kukamilisha barabara hii haraka kabla mwaka 2020 ili tusizikose hela hizi ambazo tunazihitaji sana kwa sasa hivi? Pili, serikali ipo tayari kushirikiana na mbunge kutafuta wafadhili mbalimbali kwa ajili ya kuangalia ni namna gani wataharakisha ujenzi wa barabara hii unafanyika.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Goodluck Mlinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika majibu yangu ya msingi nimeeleza hatua ambazo tumekwisha anza kuzifanya. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hizo hatua zitakapokamilika, ujenzi wa kipande hicho cha barabara utaanza mara moja kutegemeana na upatikanaji wa pesa. Kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninazo taarifa kwamba tarehe 16 mwezi huu kutakuwa na kikao kati ya wadau mbalimbali wanaotaka kushirikiana na serikali katika kujenga kipande hicho cha barabara ambako Mheshimiwa mbunge naye atakuwepo. Kwa hiyo tutasikiliza mapendekezo yao kama serikali, kama yana tija kwa ajili ya nchi tutayapokea, lakini ninaamini kwamba serikali ina mpango madhubuti wa kuhakikisha kwamba sehemu hicho kinajengwa kutokana na hali ya uchumi iliyoko maeneo hayo.